Bwana, kulikuwa na tetesi nyingi ama porojo nyingi hapa mtandaoni ya kusema kuwa Mbosso ameweza kutoka Wasafi, ameweza kuachiliwa bure na hakuna kitu chochote ambacho ameweza kukitoa ama hakuna kitu chochote ambacho ameweza kukilipa. Sana sana Baba Levo ndio alikuwa anatueleza haya kwa kusema kwamba Mbosso kutokana na nidhamu yake basi Diamond Platnumz ameweza kumsamehe na hakuna kitu chochote ambacho Diamond Platnumz ametaka kutoka kwa Mbosso. Amempatia virago vyake na akaenda zake kiroho safi. Bwana, huyo ndi Baba Levo aliyekuwa akitueleza story hizi hapo nyuma. Lakini pia ukimsikiza mambo yao yanachanganya kiasi hawa, sababu Baba Levo anasema kwamba Diamond Platnumz amempatia Mbosso vitu vyote, virago vyote, akaunti zake zote, kila kitu chake chote bila kumtoza hata faini ya shilingi moja. Lakini ukimsikiza Sallam SK anakwambia yani ukimsikiza Babu Tale, sana sana Babu Tale anakwambia kwamba Mbosso ameweza kulipa, kuna kitu fulani ameweza kulipa na ametoa milioni 500 ndio akapewa vitu vyake na akapewa akaunti zake zote. Sababu Babu Tale anasema hii ni biashara na ambayo tumeuwekeza. Sasa ukitoka bure alafu itakuwaje na sisi tutapata faida gani? Sababu tumekutengezea kipato kikubwa. Hata wakati tunapotoka hapa basi utakwenda kupiga show na utakwenda kuimba na utakuwa na hit kutumia jina ambalo tulitengeza sisi. Sasa pia sisi tunataka utupe kidogo kipato chetu. Tunachukua tu 500, lakini 500, milioni 500 haitoshi, sababu tunajua unaenda kutengeza pesa nyingi zaidi ya hizo. Ndio maana sisi tunaitisha tu 500 ili bwana tujue kama vile haujaondoka bure. Lakini kiukweli pesa 500 ni kidogo mtazamaji, milioni 500 ni kidogo kwa msanii ambaye tumemkuza na amekuwa na brand kubwa kupitia sisi. Bwana, sasa maneno hayo ni ya Babu Tale. Babu Tale anasema wamemtoza Mbosso milioni 500 ndio akatoka. Baba Levo anasema kutokana na huruma nyingi ama kutokana na tabia nzuri, inahitaji discipline kwa lugha ya Kiswahili. Kutokana na tabia nzuri na pia kumheshimu Diamond Platnumz, Mbosso amepewa akaunti zake na kila kitu chake bure. Sasa huyu Baba Levo mtazamaji ndio anazidi kukoroga watu hapa mtandaoni. Ndio maana watu wakasema msimsikize sana Baba Levo, sababu yeye huwa anaongea kitu chochote tu anachotaka kusikia, anataka kukiongea ama anachojisikia kukiongea. Sasa hapa inabidi tungoje kauli moja tu kutoka kwa Diamond Platnumz, sababu tuliweza kumhoji huyu producer wao Eliza, naye akasema Eliza ni kweli kabisa Mbosso ameweza kutoka Wasafi. Sijajua kama amelipa pesa kiasi gani, lakini ni kweli kabisa Mbosso ameweza kutoka Wasafi. Sasa hawa ni watu watatu, nadhani mpaka hapo umenielewa mtazamaji. Wa kwanza ni Baba Levo, ametuambia Mbosso ametoka Wasafi, hajatoa hata shilingi. Wa pili ni Babu Tale, akatuambia Mbosso ametoka Wasafi lakini amelipa milioni 500. Na watatu ni Eliza, anatuambia Mbosso ametoka Wasafi lakini hajui kama ametoa pesa kiasi gani. Eliza, kumbuka Eliza ndo producer kamili, yani ndo producer wa Wasafi. Achana na Estukizi. Estukizi yeye yuko kivyake. Lakini sana sana Eliza ni producer wa Wasafi. Estukizi ni producer kivyake, lakini sana sana anawapigia beat Wasafi. Bwana, sasa ikabidi tumsikize Diamond Platnumz mwenyewe ambaye anakuja kuweka vitu vyote sawa ama vitu vyote wazi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz aliandika, bwana, msishike mambo ya mtu yote ama msimwamini mtu yote anapowaambia Mbosso ametoka Wasafi. Mimi mwenyewe najua nitakavyoelekeza. Akasema msimwamini mtu yote ama mtu yoyote anayekwambia kwamba Mbosso ametoka Wasafi, story nyingi ni nini, yani msishike hizi porojo za mtandaoni mpaka siku tu mimi nitakayoelekeza, yani mpaka ile siku tu mimi nitakapowaambia. Sasa Diamond Platnumz katika mkutano wa kusherehekea birthday ya CCM ambayo imetimiza miaka 48, aliweza kuhojiwa na akaweza kufunguka rasmi kwa kusema kwamba Sasa hivi bwana ni ukweli kabisa. Mbosso, bwana Mbosso aka Kirungi aka Mshedede, bwana ni ukweli kabisa ameweza kutoka Wasafi, na hii ni baada tu yeye alinifata akaniomba tu akasema kwamba brother, mimi naomba tu nikaweze kujitegemea kiupande wangu. Diamond Platnumz anasema kiukweli haikuwa eti ni jambo kubwa hivyo. Akasema kama umeamua kujienda kujitegemea mwenyewe basi hakuna shida, wacha tuangalie mkataba unavyosema. Ndio hapo ambapo Mbosso akaweza kutoa milioni 500, alafu akampa kila kitu chake. Mpaka sasa Mbosso yupo kivyake, kwa sababu ukiingia Instagram ametoa kila kitu chote, introduction yake yote ambayo ilikuwa inasema signed under Wasafi, kwa sasa hivi haiko. Bwana, nani anamsimamia sasa hivi? Ni jamaa fulani tajiri mmoja ambaye anatokea Muleba kule, ambaye pia tajiri yule amekuwa akimsimamia Chino Wanaman. Na sasa hivi pia atakuwa anamsimamia Mbosso. Yaani huyu ni jamaa tu anakusimamia, lakini hakuna eti huko ndani ya management. Mnakubaliana tu bwana, changu ni hichi chako ni hichi, lakini mambo ya kukaziana katika mkataba bwana, hakuna mambo haya. Sasa hivi nadhani umeweza kupata habari kamili kuhusiana na Mbosso kutoka Wasafi. Usiwe eti unadanganywa kila saa Mbosso bado yupo Wasafi. Sasa hivi mtazamaji, nimeweza kuelezea Mbosso ameweza kutoka rasmi pale Wasafi. Sasa hivi ni mwendo wa kufanya kazi kivyake. Sasa sijui kama mtazamaji una lipi la comment, kama unahisi Mbosso atakutoboa kama ndugu yake Harmonize ama ataweza kufifia kama vile Mavoko. Bwana, kama unahisi atatoboa niweke comment hapo atatoboa, ama kama unahisi hatawezana niweke comment hapo uniambie hatawezana.